Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuafikisha ndani ya muda huu kuwepo hapa ndani ya madrasa kwa ajili ya kujifunza yale mema ima mazuri ya dini yetu. Ni wajibu kwetu kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa asubuhi kama hii kutuafikisha kuja mahali kama hapa ambapo tutapata sababu ya kuijua dini yetu, tutasamehewa madhambi yetu, tutafutiwa makosa yetu yote. Lakini pia mwishoni kwa kuondoka, malaika mkubwa atanadi, kumu, simameni murudi majumbani kwenu, kad ghafara Allahu lakum, Mungu nyote kawasameheni, wabudilati sayiatikum hasanatin, na mazuri na mabaya yenu yote yamebadilishwa kuwa ni mema. Kwa hili tu inatosheleza kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kufika mahali ambapo utasamehewa makosa yako, tena sio hivyo tu, na yale mabaya yako yakabadilishwa kuwa ni mema. Ni mahali pa kumshukuru mara nyingi Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini si hilo tu, makazi kama haya ambapo tupo ni makazi ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala huwa anajisifia huko mbinguni, kwa sababu hapa tuko na wakazi watukufu ambao ni malaika. Vile vile tukiondoka watapanda mbinguni na wataulizwa maswali mbalimbali, na huku wakiwa wanajibu, na mwisho wa majibu Allahu subhanahu wa ta'ala atasema kwamba hawa watu nimeshawasamehe, na hata kama yupo mtu kakaa pamoja nao, basi na yeye pia atakuwa ni mwema kwa muda huo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kuna wengi wameshaamka muda kama huu, lakini wako ndani ya maasi, na kama roho zao zitatoka, basi zitatoka wakiwa kwenye maasi, tena pengine ya kuwajibisha moto kama masuali ya ulevi au masuali ya uzinifu. Tukiwa tuko hapa kwa ukubwa wa dunia hii, basi wengine wameshaingia kwenye mabaa sehemu mbalimbali na wameshalewa, na wengine wamelewa usiku, lakini mpaka muda huu bado ulevi uko kichwani. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu kina mama, leo ndani ya muda huu tutautumia kwa naswaha, tukizingatia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ad-dinu nasiha, dini ni naswaha. Kwa maana pasina kuwepo kuna suhiana kupitia kitabu cha Mungu, kupitia maneno ya Mungu mwenyewe, tukitoa yale ya Qur'ani, kupitia suna za Mtume, kama tutaacha kunasihiana, basi dini tutakuwa tunahitaja tu kimaneno, lakini hasa itakuwa haipo. Ili kubakia kwa dini, ili dini ibakie, basi lazima naswaha ziwepo na ziwe ni endelevu, zisiwe nasaha za msimu kama ilivyozoeleka Ramadhani hadi Ramadhani ndio msimu wa mawaidha. Kwa hivi hatuendi.
Kwa sababu Ibilisi yupo muda wote na adui wake wakubwa ni sisi, kama sisi tulivyokuwa kwake ni adui wakubwa. Basi yeye hachoki. Sisi tukichoka, tukisahau, tukisubiri mawaidha yawe ni Ramadhani hadi Ramadhani, yeye atakuwa anafanikiwa na sisi tutakuwa tunafeli, kwa sababu sisi ni wakoseaji wa mchana na usiku pia. Sasa nasaha zetu kwa leo hii zitahusiana na nafasi ya mwanamke katika nyumba. Nafasi ya mwanamke katika nyumba au kiujumla nafasi ya mwanamke katika jamii. Wewe kama ni mwanamke, tena mwanamke wa Kiislamu, ni vyema uitambue nafasi yako nyumbani ni nafasi gani. Dhahiri unaweza ukaona kama wewe umeolewa, labda nafasi yako ya nyumbani ni kuzaa na kumhudumikia bwana wako, yani mume wako. Lakini kinyume na nafasi hiyo, nafasi tunayoikusudia na ndiyo nafasi sahihi, nafasi yako wewe kama ni mwanamke nyumbani, kama ni mwanamke katika jamii, uijue nafasi yako ni nafasi ya ualimu. Na mwalimu mzuri ni yule mwalimu atakayekuwa anafundisha zaidi kwa matendo, kinyume na maneno. Maneno ni machache, lakini matendo ndiyo mengi, na kwa matendo ndiyo mtu huathiri zaidi kuliko hata maneno. Wanawake walio wengi hawazijui nafasi zao ndani ya nyumba. Labda anahisi nafasi yake ni kuzaa tu na kulea watoto na kuhudumikia mume kama tulivyosema. Hapana, nafasi yako wewe mwanamke wa Kiislamu nyumbani ni nafasi ya ualimu. Na pia utambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na uchunga wake kwa uchungaji. Sasa wewe mwanamke na wewe ni mchunga. Mtume amesema walmar'atu ra'iyatun fi baitiha, mwanamke ni mchunga ndani ya nyumba yake. Wa mas'ulun an ra'iyatiha, na ataulizwa juu ya kile alichokuwa kikichunga. Kwamba pia ujitambue wewe ni mchunga kwa mali ya mumeo, usiibe wala isiibiwe na wewe ukiwa upo, wala usiitelekeze kwa namna yoyote. Tumefahamiana eh? Lakini si hivyo tu, na wewe utauliziwa juu ya uchunga watoto mumewapata shirika wewe na mumeo. Mume atakuwa ni mhusika namba moja na wewe utakuwa ni mhusika wa namba mbili. Tunasema kwamba wanawake walio wengi hawajui nafasi yao, hawajui majukumu yao ndani ya nyumba. Tukirudi kwenye swali la malezi, kama wewe ni mwalimu mwanamama nyumbani, unayo nafasi kubwa ya kumwongoza mtoto wako na akawa ni mtoto mwema biidhnillah, kama nafasi hiyo ilivyokuwa ipo kwa baba, lakini na kwako iko, na wewe unaweza ukamlea kwa malezi mabaya mtoto wako kwa kuto kuijua nafasi yako ndani ya nyumba, kama vile ambavyo baba anaweza kulifanya hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa huzaliwa kikiwa kinakubaliana na umbile la Kiislamu. Mtoto mdogo yule anapozaliwa, hata iwe ni wa Mkristo, ni wa kafiri yani, lakini ukimwelekeza kwenye mwelekeo wa dini, basi anatarajiwa baadaye atakuwa ni Muislamu mzuri. Lakini Mtume akasema isipokuwa baba yake na mama yake kwa malezi mabaya wanaweza wakamlea yule mtoto Malezi mabaya yanayofanana na ya kikafiri au ya kikafiri kabisa, kwa sababu watamlea malezi ya Kiyahudi au Kinaswara au Kimajusi, kuonesha kwamba mafanikio ya mtoto asilimia kubwa yako kwa baba na mama, na kwa sasa tukihusisha huyu mama kwa sababu yeye ndiye mlezi. Na huwezi ukawa ni kiongozi wakati ambapo huna taaluma. Huwezi ukawa kiongozi mzuri na ukapatia isipokuwa iwepo taaluma. Ina maana bila taaluma unaweza ukawazaa wengi hawa watoto, na unaweza ukapata mpaka visu viwili vitatu operation unapata, na watoto wapo hai, lakini faida yako ni nini hasa wakati ambapo hujui namna ya kuwalea watoto hawa? Tunasema kwamba miongoni mwa wajibu wako mwanamke nyumbani ni swali zima la taaluma, kwa sababu wewe kama hivi sasa sio mama watoto, unatarajiwa utakuwa ni mama watoto, ambapo watoto asilimia kubwa mafunzo hutarajiwa kuyapata kupitia mama, kwa sababu mama ndiye anayekaa muda mwingi na watoto, na tokea watoto wale wadogo, basi yeye ndiye ana nafasi ya kuwatengeneza na ana nafasi ya kuwaharibu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu Waswahili husema mtoto hufuata kisogo cha nani? Mama yake. Unakoelekea utarajiwa sana na mtoto ataelekea. Leo watoto wengi kabisa wakikosa kupata malezi bora kwenye madrasa, na hawayapati kwa sababu hawakai, na hizo madrasa nyingi hazina malezi hayo. Madrasa nyingi zinaimbisha kasida, baadaye zinakuwa nyimbo, watoto ndiko wanakoingia. Anatoka mtoto chuoni anajua sana kuimba, lakini halijui lolote kama ni Muislamu lile linalohusu Uislamu wake. Sasa kina mama, swali la kusoma ili muwasomeshe watoto wenu, na kusomesha si lazima uwe una kitabu mkononi, vile vitendo tu, licha ya maneno, vile vitendo tu basi vinamfanya mtoto pengine awe na adabu nzuri, vinamfanya mtoto iwe kapata sehemu ya taaluma kabla ya taaluma halisi. Lakini akina mama walio wengi kabisa wameridhika baada ya kuolewa na kuona hapa ndiyo mwanzo na mwisho, kukaa majumbani, kupika na kuzaa. Lakini mitaa mingi sio rahisi kumkutia mwanamke anaenda madrasa, bali wanawake wengi shughuli zao ni kama hizi za kawaida, wasubiri Ramadhani, hapo wote watafunga, na mtu atakuwa na tahadhari asije akafungua. Lakini hakuwa na tahadhari, funga yangu je isihi vipi? Kwa maana nisomee hii funga mapema. Na ikifika Ramadhani wanawake wengi hukumbuka kuswali, maana ile Ramadhani mara nyingine inakuwa ni mfano wa Mungu kwao. Kwa hiyo hukumbuka kufunga, hufunga, lakini na kuswali pia huswali, lakini ni swala ya uji. Ikimalizika msimu wa uji, yani wa Ramadhani, tena hakuna kuswali, na aliyekumbuka kwenda darsa hakuna darsa tena. Tunasema kwamba nafasi yenu kina mama ni nafasi ya ualimu, na huwezi ukawa ni mwalimu wakati ambapo huna taaluma. Lakini hata kama huna taaluma utafundisha, ima utafundisha taaluma mbaya, na hiyo ndiyo mara nyingi, na utaacha kufundisha ile taaluma iliyokuwa ni sahihi. Kwa hiyo kina mama kusoma. Imam Shafi'i rahimahullah amesema, man la yuhibbu alilma la khaira fihi, mtu asiyependa kusoma, mtu asiyependa kusoma, la khaira fihi, hana khairi. Mtu huyo hata kama atakuwa ni mumeo, atakuwa ni babako, Atakuwa ni mama yako, atakuwa ni dada yako, atakuwa ni bibi yako, hata kama atakuwa ni rafiki yako. Lakini man la yuhibbu ilma la khaira fihi, mtu asiyependa kusoma basi hana kheri ndani yake. Na haiwi kusoma basi tu, bali kusoma na kufanyia kazi. Wewe kama ni mama nyumbani, ukiwa unakwenda madrasa alafu ukirudi unafanyia kazi yale uliyoyasoma, basi utajua namna ya kumwongoza mtoto wako. Utamfundisha adabu za kula, utamfundisha adabu za kunywa, adabu za kuingia na kutoka nyumbani, adabu za kuingia chooni na kutoka chooni. Utamfundisha yote. Utamfundisha adabu za salamu, adabu za kuingia nyumbani. Yote haya yanatakikana yafundishwe, na mfundishaji ni wewe mama na baba mzazi. Wala tusije tukahadaika tukaona labda ndiyo wema huu, kwamba wanaume wengi licha ya wale kina mama hawashughuliki kabisa kuhusiana na suala la malezi, kwamba na wao hawaijui nafasi yao ni ipi, hawaijui nafasi yao ni ipi katika nyumba. Labda anahisi nafasi yake ni kupeleka chakula na kesho kuzalisha basi, lakini kumbe kuna majukumu ya ziada. Yeye kama ni baba awe ni wa mbele juu ya suali la kusoma ambalo litampa mwangaza juu ya namna gani awalee watoto wake, na nafasi kama hii inachukuliwa kwa mtu wa pili na mama mzazi. Lakini ikiwa mmoja kazi yake ni kufundisha, mmoja anapotosha, basi watoto wetu wote wataendelea kujua nyimbo tu, wataendelea kujua matusi tu, kwa sababu huenda ikawa ndio wanaoyasikia kwa baba na mama. Kwa hiyo tunakumbushana kina mama, muitambue nafasi yenu. Nafasi yenu majumbani ni nafasi ya ualimu, lakini huwezi ukawa ni mwalimu pasina kuwa na taaluma. Kwa hiyo suali hili la kusoma na kufanyia kazi tulipe kipaumbele. Hakuna yoyote aliyekuwa ni mwema halafu akawa ni mjinga. Hakuna yoyote aliyekuwa ni mwema kwamba akasifikana fulani ni mtu mzuri halafu akawa hana taaluma. Jambo la kusoma hili watu wengi wameliweka nyuma ya mgongo, si wanaume tu pekee, bali na kina mama wanaongoza kwa hilo. Kina mama wengi hawathamini kitu kusoma, wamekifanya ni kitu kama cha kupenda tu hivi, nikipenda nitafanya, nisipopenda sifanyi. Lakini si hivyo tu, baada ya kusoma kuna kazi ya ziada, nayo ni kufanyia kazi ulichokisoma, kwa sababu ndiyo sehemu ya uchumi wako. Tuiangalieni jamii hii namna ilivyozama kwenye maasi. Kila kukicha jamii inadidimia kwenye maasi, kila mmoja ana lake pasina kufikiria wapi anatoka na wapi anakwenda. Kwa hali kama hii, sisi ambao tunasoma tutakuwa ndiyo wenye nafasi hii ya wenyewe kwanza kujikataza mabaya yote na kujihimiza kwenye mema yote, halafu tuwakumbushe wenzetu. Ukiona mabaya yanafanyika na wewe upo na huwakumbushi wenzako na una uwezo huo, basi na wewe unakuwa ni mbaya kama yule au zaidi ya yule, kwa sababu wewe umesoma ukapata mwangaza, hukufanyia kazi, kwa hiyo umekuwa mjinga tena. Kwa hiyo wewe ujinga wako unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ujinga wa yule. Wenzetu Banu Israila, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa ambao waliokufuru katika wana wa Israil, Mayahudi hawa wazungu, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa mtume wao Isa, Daud. Hii ilikuwa ni mitume yao hawa Banu Israil.
Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo aliyowapata ya kulaaniwa ni kwa sababu ya uasi wao, na walikuwa wanachupa mpaka. Kila wanaloelekezwa na mtume wao basi wao wanafanya kinyume chake. Walikuwa wakibishana, yani kupingana na mitume yao. Wakaendelea na hali hii, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa wao hawakatazani kabisa yale mabaya wanaoyafanya wengine. Alikuwa anahisi mtu, midamu mimi nishamwambia siku moja hataki, basi mimi nakwenda zangu darasani naende anakotaka. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa wao hawakatazani kabisa ni yale mabaya wanaoyafanya wengine, kwa kuwa wao washaelekea kuzuri, basi kabisa makanu yafaluna, na yakawa ni mabaya yale waliokuwa wakiyafanya. Nafahamiana eh? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, awwalu ma dakhala an-naqsu min bani Israila, kasoro ya mwanzo, dosari ya mwanzo iliyokuwepo kwa wana wa Israil, kana rajulu yalqa rajulan, alikuwa mtu anakutana na mtu mwingine, anamkutia mwenzake yuko kwenye maasi. Kwa siku ya kwanza ile anamkataza vya kutosha, namwambia fulani, we liache hili, Mungu halitaki, ni haramu hili, si halali kwako. Lakini thumma yalqahu min alghadi, kisha anakutana na mtu yule yule kesho akiwa kwenye maasi kama yale aliyomkataza jana. Baada ya hapo walikuwa wakihisi mimi nishamwambia siku moja hakusikia, basi. Walikuwa tena hawajali mtu yule, wanakaa naye sehemu moja, wanakula sehemu moja, kama ni mumewe wanalala sehemu moja. Falamma faalu dhalika, wakati walipofanya hivyo, ammahumullahu biiqabin minhu, Mungu aliwaeneza wote kwa mateso yanayotokana na yeye. Wale wema na wabaya wakawa kitu kimoja. Sasa ninakusudia hivi, walillahi alhamdu, ndio kama hivi kina mama, nyinyi mmekumbuka, Mungu aendelee kuwakumbusheni, mudumu na hali hii ya darsa mpaka mwisho mwa uhai wenu. Lakini nyinyi sio wote katika jamii, nyinyi sio wote katika jamii, na ziwepo madrasa mbili tatu, yani ziwepo madrasa nyingi, lakini kuna watu miongoni mwa akina mama na ye ni mchunga. Ukienda madrasa hii hayuko, ukienda madrasa ile kule hayuko, ukienda madrasa ile kule nako hayuko. Kwa maana huyu hana madrasa, huyu ni mtu wa kumwabudu Mungu pasina kusoma, na hili ni muhali. Huwezi kumwabudu Mungu ipasavyo hali ya kuwa hutaki kujielimisha, unahisi labda taaluma kusoma ni fardhul kifaya, labda akisoma mume ndio imetosheleza ndani ya nyumba, au akisoma mke ndio imetosheleza, au akisoma mtoto kwa kuwa anakwenda madrasa tena imetosheleza baba na mama japo hawakusoma. Tunakusudia kwamba tuna kazi mpya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haijakamilia imani ya mmoja wenu mpaka imani hiyo ikampeleka peponi. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu sawa na lile analolipendelea kwa nafsi yake. Walillahi alhamdu, sisi tunapenda kusoma na hiyo ni dalili ya kheri. Hatusemi ni watu wa kheri, lakini ni dalili ya kheri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanye kuwa ni wema. Lakini sisi kama ni sisi, je, wenzetu tunawaona hawaendi madrasa, tumewafikiria nini hawa? Tukae hivi hivi tu au iwepo siku tuunde kikundi? Si lazima tukatoe mawaidha kala Rasulullahi kala taala. Angalau tuwafanyie wenzetu tu siku moja, siku moja wapo wakati wa jioni ambapo pengine wanakuwa wametulia, atumendee bi fulani na bi fulani, kama kwa mtaa wa karibu tuwaombe, Tuzungumze nao maneno madogo tu kwamba nao na wao wakumbuke. Huenda kupitia ukumbusho wenu nyinyi wanawake kwa wanawake ukaleta faida hata kuliko mwanamme kwa mwanamke. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo tunawaambieni, tunawakumbusheni, hii kuja sisi tu darasani haijatosheleza, kwa sababu ili tuwe wema sisi tuwapendelee wenzetu kama hili tunalolipendelea. Huenda mtu hajaja hapa darasani si kwa sababu labda si Muislamu, kaghafilika tu, aliolewa huko alikoolewa kwa sifa kwamba alhamdulillah yuko vizuri, lakini baada ya kufika nyumbani pengine kasahaulishwa na nyumba, mume kamtelekeza. Na hili ndilo kubwa, wanaume wengi wanawatelekeza wake zao kwa kuto kusimamia majukumu yao ya kuwasomesha, kwamba akifika mkewe nyumbani yeye analolijua ni kuhesabu mtoto tu, mwaka huu, mwaka ujao, mwaka ujao, lakini kasahau kabisa kwamba watoto hawa ni mtihani kwa sasa, na utakwenda kuwa ni mtihani mkubwa zaidi siku ya Kiyama, watoto wale watakapomfuata baba kisha mama, tupe haki yetu, huku tusomesha, huku tufundisha hili, huku tufundisha hili. Na watamwambia Mungu, wewe ni hakimu mwadilifu, umesema tunataka uoneshe uadilifu wako. Huyu baba ndiye sababu ya sisi tumepotea, na huyu ni mama ndiyo sababu sisi tumepotea, hakutufundisha adabu yoyote huyu dhidi ya kutulisha tukawa wakubwa. Kwa hiyo tunakariri kwamba tunalo jukumu la ziada na ni letu, si kwamba tumepewa na mtu, ni letu kwa faida yetu, tupate siku tuwapitie wenzetu, kwa sababu kwa mtu kumuita kama hivi yawezekana hajui muhimu wake, kwamba pengine kule ninakwenda kupata nini. Lakini mkipangilia leo japo bi fulani au watu wawili tuwapitie, tuwakumbushe kwamba waje darasani na wao, na si lazima waje darasa hili, pengine si muwafaka, na waende darasa lolote, almuhimu wawe wanasoma kwa ajili ya kupata kheri yao ya dunia na ya akhera. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo tunawakumbusheni naswaha hizi fupi dhidi yenu. Kusoma sio kusoma wewe tu ikawa ni basi ukarudi nyumbani, lazima umfikirie mwenzako. Huyu fulani pengine unamjua haswali, huyu fulani unamjua haendi madrasa, utahakikisha umemnasihi vipi? Wewe huwezi kumwongoza. Hata Mtume kaambiwa hivyo, wewe huwezi kumwongoza umpendaye. Mungu humwongoa amtakiaye, lakini mahali pako ni kusema. Nafahamiana kina mama, wajibu wetu ni nini? Ni kusema. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi, man raa minkum munkara, yoyote atakayeona kati yenu nyinyi jambo ovu, faghayyarahu biyadihi, akaligeuza kupitia mkono wake, pengine mkono ndiyo muwafaka kulibadilisha jambo lile, fakad baria, huyu ametakasika na madhambi ima na mabaya ya jambo hilo. Faman lam yastati an yughayyirahu biyadihi faghayyarahu bilisanihi, na yule ambaye hawezi kuligeuza kulibadilisha baya lile kupitia mkono, sio muwafaka, lakini akaligeuza kupitia ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man raa minkum munkara, yoyote atakayeona kati yenu nyinyi Waislamu jambo baya, faghayyarahu biyadihi, na akaligeuza baya hilo kupitia mkono wake, pengine mkono ndiyo muwafaka kwa kuligeuza jambo hilo, faghayyarahu biyadihi, na akaligeuza hilo kwa mkono wake, fakad baria, hakika huyo atakuwa ametakasika na madhambi ya jambo hilo. Faman lam yastati an yughayyirahu biyadihi, na yule ambaye hakuweza kuligeuza lile baya kupitia mkono, sio muwafaka, faghayyarahu bilisanihi, akaligeuza hilo kupitia ulimi wake, akalisemea, akafanikiwa asifanikiwe, fakad baria, hakika ametakasika na madhambi ya baya hilo.
Faman lam yastati an yughayyirahu bilisanihi, na yule ambaye lile baya hakuweza kuligeuza hilo kupitia ulimi wake, faghayyarahu biqalbihi, akaligeuza kwa moyo wake, angalau akachukia hili siyo zuri, lakini hana vya kufanya, fakad baria, naye pia ametakasika na madhambi ya baya hilo. Kina mama, tunamalizia ulimwengu huu tuliokuwa nao na wakati tulioudiriki, ndiyo hivi tunavyouona, ndiyo hivi tunavyouona. Maasi yameshamiri kila kona, huna jicho lako pa kuliweka. Kumtafuta rafiki ukasema huyu ndio rafiki mwema, pia ni adimu katika jamii, kwamba watu wote sasa tumeelekea kwenye dunia na wasiwasi wetu uko kwenye dunia na matumainio yetu yote yako kwenye dunia. Lakini ni wachache mno miongoni mwetu ambao wanafikiria dunia na kufikiria akhera, kwamba hapa wapo lakini na huko watakuweko. Hapa wanataraji wale, lakini na huko watahitaji kula. Hapa wanataraji wakae pazuri, lakini na akhera wanahitaji wakae pazuri. Ni wachache wanaofikiria hili. Na tunasema kwamba kina mama, kama hamtosoma mkawasomesha watoto wenu, huko tunakokwenda kutakuwa kuna wanyama wenye sura za watu. Kama hamtosoma mkawasomesha watoto wenu, huko mbele tunakoelekea kutakuwa kuna wanyama wenye sura za watu, miguu miwili, kichwa kimoja, masikio mawili, macho mawili, lakini vitendo vyake vyote ni vya mnyama. Na huyo ndiyo atakayekuja kumposha mtoto wako, na huyo ndiye atakayekuja kumposa mjukuu wako. Matendo yake huyu yote yatakuwa ni ya kinyama. Sasa usipomlea mtoto wako kwenye malezi bora kwa kusoma wewe halafu ukamsomesha, usiposoma halafu ukamsomesha mjukuu wako, basi atakuja kuachwa na asijue nini talaka. Kama tunavyoona sasa, sisi wenyewe ndo tupo. Wanaume wengi hawajui nini talaka, hawajui nini ndoa. Wanaoa walillahi alhamdu, lakini hajui nini kuacha. Itafikiria wakati kama wewe mwanamke husomi, huendi darasani, utaachwa talaka zote tatu na uone umefanyiwa maskhara. Na itafikiria wakati na mtoto wako na mjukuu wako atakuja kuachwa zote talaka tatu, lakini hata akileta kesi unamwambia arudi huko huko, pengine sijui mpaka uje na karatasi, mimi nishaachwa. Huku mpaka uje na karatasi. Hatujawasikia watu kama hao. Anaambiwa na mtoto wake, baba mimi nishaachwa, au mama mimi nishaachwa, rudi huko huko mpaka ulete nini? Karatasi. Anafikiria labda karatasi ndiyo talaka, kumbe talaka ni maneno, na pengine mwanamke anarudi kule na ile karatasi hapewi, anaendeleza zinaa. Kisa na sababu ni nani? Mama mzazi kamlazimisha mtoto wake asiseme ameachwa mpaka aje na karatasi. Kama mume hataki kuandika hiyo karatasi, je? Au kama hajui umuhimu wake? Kuonesha kwamba kina mama wengi mnasababisha zinaa kwa watoto wenu kwa sababu ya kutokusoma. Na kama hamtosoma, hamtojua hukumu zenu katika ibada. Hukumu za haidhi mtazijuaje? Hukumu za nifasi mtazijuaje? Hukumu za istihala mtazijuaje? Wakati ibada zenu zinazunguka na mambo haya. Wewe kuna wakati usisome Qur'ani hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Kuna wakati usiswali hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Je, utaujua ni wakati gani? Na je, hali zikichanganyika utajua hili hukumu yake ni hii na hili hukumu yake ni hili, au wewe utaweka sawa tu? Kwa hiyo kina mama, kama hamtosoma mkasahau nafasi zenu ndani ya majumba ni nini, mtaachwa na talaka zimalizike na usijue kuwa umeachwa. Tumefahamiana. Wanaume hivi sasa hawataki lolote katika suali la kusoma, wanaume hawataki lolote. Angalieni jamii ya vijana walivyo. Unaweza ukakutia vijana kama 20 wamekaa maskani, au kijiweni, lakini hapana mmoja aliyeelekea kwamba yule ni mtu mzuri. Uso wa yule unaonesha yule ni mvuta sigara, mwingine unaonesha uso wake yule ni mvuta bangi, mwingine unaonesha uso wake yule ni tariku sala, mwingine unaonesha uso wake yule ni mwizi, mwingine uso wake unaonesha yule ni mzinifu, mwingine unaonesha uso wake yule ni muongo, kwa sababu vitu vyote hivi vina alama. Tumefahamiana eh? Mwingine vitendo vyake vinaonesha yule hana adabu, kakuwa maguu tu akawa mrefu. Leo utakutia mapandikizi ya vijana wazuri kimili, lakini wajinga kwenye mioyo na wachafu kwenye nyoyo. Lakini hawa ndo watakao muoeni nyinyi baadaye. Hawa ndio ambao wataoa watoto wenu, wataoa wajukuu wenu. Mnatarajia mupate faida gani kupitia mtoto? Na wewe ukimlea mtoto kwa maadili mema, basi umejiweka hai milele, kwa sababu na yeye atamlea mwingine kwa maadili mema, na mwingine akimpata atamlea mwingine kwa maadili mema. Itakuwa ni kwenda mbele, kheri juu ya kheri. Lakini yawezekana hivi sasa una mtoto akipita hapa na watu wakaulizana yule ni mtoto wa nani, wewe mwenyewe unaweza kuruka mwanzo ukasema hata si toto la nani lile. Tushakuwepo siku moja mahali pamoja, likapita toto hilo limekata manywele yake kama toto la ndege, lile bichwa lake lilivyo. Watu wakalilani lile toto, wakasema sijui toto la wapi lile. Basi yule mzee akasema hata sijui la wapi, mimi silijui lile. Nikataka nicheke, hapachekeki. Kumbe ni toto lake, lakini anajitia kimasomaso asijulikane liko na hali ngumu. Leo yawezekana mtoto wako anavaa bangiri, anafuga makucha, anavaa herine, anavaa kidani, wala hujali. Kisa na sababu, anakwenda kwenye boti, anakuletea dagaa, unastirika. Mnasema yawezekana mtoto wako ana kidani cha kama cha kwako, kama kwamba kakiiba kwako mamake, lakini huwezi kumwambia. Inawezekana baba anamuona huyu anaharibika kidogo kidogo, anashusha suruali kiunoni, anavuta sigara, anavuta bangi, lakini kisa na sababu pengine anakwenda kazini na anamletea kilo, tena anahisi ana msemo ule kuzaa sijui nini ule, mnamjua wenyewe, ndo anaona mwenyewe kazaa mtoto. Kusema ni mwanamme, anataka kusema, lakini na kusema mtoto yule ni wa kike, anataka kusema wala havisemeki. Kwa hiyo kina mama, tutaweka kwa nasaha zetu fupi hizi, mshikamane na kusoma. Nyinyi ni wachunga, nafasi yenu katika nyumba, nafasi yenu ni nafasi ya ualimu. Munafundisha nyinyi, ukijua usijue, lakini wewe unafundisha. Kama una watoto wadogo wanajifunza kwako. Tumefahamiana? Pasina wewe mwenyewe kujua, kupitia matendo ndiyo zaidi hata kupitia maneno. Kuna mambo utawaathiri watoto wako kuwa na tabia njema kwa wewe mwenyewe tu nyumbani, baina ya makazi yako na mume wako. Wale watoto wanakuona baba yao unamuhitaji, baba yao unamtunza vipi, baba yao unamnyanyasa vipi. Kwa hiyo na wao wanasoma somo lile, hasa wanawake. Na wao wakija wakiwa wakubwa, tabia zao zitakuwa ni tabia za mama yao. Kwa hiyo tunahimizana kusoma ni sawasawa, hili tunalolifanya tusiliache, lakini tuyafanyie kazi yale tunayoyasoma. Isiwe hapa tunasoma lakini ndio watu wa namba moja kwenda kinyume. Unakuja na shungi yako vizuri tu hapa, lakini mumeo hana nafasi. Tumefahamiana? Hana nafasi ndani ya nyumba. Mkubwa umekuwa ni wewe, hujitambui kuwa ni mke wala una haki kwake dhidi yake. Hii itakuwa ni hatari na ni aibu kwamba wewe unakwenda darasani lakini hubadiliki. Utakuwa umeleta kasoro kubwa kwa jamii. Ni sasa na mtu kwenda hija lakini akaja akaonekana kama labda kenda hapo Kenya kwenda kujifundisha uhuni tu pengine au kazi nyingine. Sasa ikiwa hatutoyafanyia kazi haya tunayoyasoma, tutawafanya wenzetu wale wengine waone hapana haja kumbe ya kwenda darasani, kwa sababu asiyekwenda darasani akiwa na harusi yake anapiga ngoma na matusi tokea gari inatoka hapa mpaka kwa mkwewe na inarudi kwa matusi na yanaendelea. Tumefahamiana? Atapata hoja, wala si hoja kwamba hao wanaosoma wanapiga ngoma. Je, sisi maana ndo atajigeza kwamba kama ndo halali tena kapata kibali cha kwamba na wewe fanya. Kwa hiyo tujitahidi kujiepusha na maasi. Sisi ni wanadamu, tutakosea kosea, lakini la maksudi tusifanye. Tunafahamiana kina mama kwamba unakuja darasani na shungi yako nzuri, lakini ukisha kutoka hapa siye utamfanya yule aliyekuwa haji darasani aone kumbe hakuna la umuhimu, kwa sababu fulani yule anakwenda darasani, mwangalieni alivyovaa, mwangalieni leo harusi yake ngoma, matusi. Lakini tukitaka kuibadilisha jamii, kwanza tubadilike sisi. Wale wenzetu wasione kasoro za dhahiri, bakie ni wanadamu tu, lakini kasoro za kukusudia wasizione. Kwa njia hiyo tutafanikiwa, kwa sababu ukitaka kulingania, kwanza itengeneze nyumba yako. Tumefahamiana eh? Ukitaka ufanikiwe kwenye masuali ya dawa, kwanza tengeneza nyumba yako, watengeneze watoto wako vizuri, halafu bismillah, toka waambie na watu wengine, Mungu atakusaidia na utaona mafanikio yanakwenda kwa kadiri ya Mungu alivyoyakadiria. Kwa hiyo tunamalizia kwa kusema tunamshukuru sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikisha kuja hapa kwa hiari zetu. Wengine ni kwa ajili ya darasa, wengine huenda ikawa ni kwa ajili kwamba wamepata habari leo kutakuwa kuna nasaha. Nasaha zetu kwa ujumla ni hizi, lakini tujue kwamba hakuna pepo iliyoandaliwa kwa msikilizaji kwamba mimi nilikuwepo tena ndo nitakuwa ni mtu wa peponi. Hapa utapata faida, utarudi ukiwa mzuri, umesamehewa madhambi yako. Lakini je, kwa kiasi gani utakwenda kuyafanyia kazi yale uliyoyasikia? Hapa ndipo penye hoja. Ardhi hii tuliyoikaa hii ni moja miongoni mwa viwanja ambavyo vitatushuhudia mbele ya Mungu kwamba tumekaa juu yake kwa kufanya ya kheri, na ardhi hii itamuomba Mungu na nyingine tutakayokaa juu yake kufanya kheri kwamba tusamehewe makosa yetu tuingizwe peponi. Sasa isije ikawa ardhi hii inakwenda kukutolea ushahidi mbele ya Mungu, huyu kakaa juu yangu akanasihiwa karibuni saa nzima, lakini hakubadilika, akaenda kafanya yale yaliyokatazwa na zaidi ya yale. Ya Rabbi, huyu namshtaki, mtie motoni. Hatuja kusudia yafikie hayo, bali tunakusudia kiwanja hiki kiwe ni kimoja miongoni mwa viwanja vingi ambavyo vitakwenda kutushuhudia tumekaa juu yake kwa sababu ya kheri, na Mungu atujalie kuwa ni watu wa kheri. Kwa hiyo tutaweka hapa, tuna mapumziko ya dakika 5, halafu tutaruhusi kwa yule mwenye suala aweze kuuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.